Mudathir Yahya Abbas bado yupo yupo sana katika viunga vya Jangwani. Ebana, Young Africans imethibitisha kumwongezea mkataba mchezaji wao Mudathir Yahya Abbas mkataba wa miaka 2. Mudathir Yahya Abbas ataendelea kusalia klabuni hapo Young Africans mpaka mwaka 2027 ndipo mkataba wake utakapotamatika na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwa mnafikiri labda Mudathir Yahya Abbas anaweza kajiunga na timu fulani, mawazo yenu futeni, kwa sababu jamaa tayari amesha sign kandarasi ya kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga mpaka mwaka 2027. Mpaka mwaka 2027. That's it. Hapa ni Super 12, endelea kuwa nasi kwa updates nyingi zaidi za kimichezo. Bryan Mbeumo ebana, hatimaye ametambulishwa kwa mashetani wekundu pale OT Old Trafford, Manchester United, kupitia katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kumkaribisha rasmi mchezaji kutokea pale katika nchi ya Cameroon kwa kina Onana. Bryan Mbeumo ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Brentford kutokea pale pale katika ligi kuu ya nchini Uingereza, English Premier League, na ameweza kukabidhiwa jezi nambari 19, ndiyo jezi ambayo atakuwa akivaa pale katika viwanja vya OT Old Trafford pale Manchester United. E bana, hii sajili unaipa asilimia ngapi katika 100%? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Binafsi mpaka sasa hivi katika ligi zote za Ulaya sijaona jezi kali kama hii ya Manchester City. Hii jezi ya black ambayo ndo third kit ya Manchester City. Oa, hii jezi huyu designer wa Puma anajua kinoma noma. Bonge moja ya jezi, cheki texture zake, cheki texture. Achana na kuwa ni black, oa, angalia texture. Iangalie vizuri hizi texture za jezi yenyewe. Oa, logo kwanza imekaa unyama. Ukiangalia logo ya Puma imekaa mahali pake, ukiangalia logo ya Manchester City imekaa mahali pake. Ilo nembo lenyewe la udhamini la Etihad Airways, oa, limekaa unyama kinoma noma. Hata color code zao wamejua kuzitendea haki kinoma noma. By the way, Puma this time around wamekuwa wa moto kinoma noma. Hata ukiangalia jezi hata za AC Milan zimekaa unyama. Au ni mimi kupenda vitu black? Naomba uniambie hapo kwenye comment, unampa asilimia ngapi designer wa jezi ya Manchester City? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Moja ya ma content creator ambao wanaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kwa ukubwa kweli kweli ni huyu jamaa ambaye anajiita Hassan Black. Anaact kama kocha fulani hivi mwenda wazimu, kocha ambaye amevurugwa kweli kweli, kocha Mibange. Huyu jamaa for the first time nakutana naye katika social media, sikuweza kufahamu kama ni Mtanzania. Baadaye katika video moja niliona ameongea Kiswahili, nikajua yes, huyu ni mbongo kweli kweli, maana Kiswahili chake kilikuwa cha kibongo. Nikaanza kumfuatilia bana, huyu jamaa na numbers na washikaji zake ambao anaigiza nao, anakuwa kwenye picha alafu anatoa maelekezo fulani hivi ya ajabu. Huyu jamaa anafanya kazi kubwa sana katika comedy ya football na wachezaji zake wanajua kuact kweli kweli. Mchizi kila siku ana idea mpya ambazo ni crazy idea. Idea fulani hivi noma sana katika ukocha wake. Wachezaji wake wenyewe wako vizuri sana kwenye kuact. Kuna huyu mchizi ambaye anakuwaga amepaka rangi fulani hivi kichwani, noma sana, anajua sana kuact. Huyu mchizi content zake zinaenda viral kinoma noma katika mtandao wa TikTok, hata Instagram pia. Imagine ana video ambazo zina viewers hadi milioni 40, milioni 30, milioni 17. Yaani kwake kuhiti milioni 10 ni kitu cha kawaida sana. Aisee, ni washikaji fulani hivi ambao kiukweli wanafanya vizuri sana katika swala zima la content creation, hasa kwenye football comedy. Ana followers milioni 1 katika mtandao wake wa TikTok. Ni moja ya bongo ambao wanafanya content kubwa kinoma ambazo zinaenda duniani. Bana, leo nimeamua nimpe maua yake. Keep pushing bro, keep pushing Hassan Black. Unafanya kazi kubwa sana. Keep pushing bro. Hapa ni Super 12. Mudathir Yahya Abbas bado yupo yupo sana katika viunga vya Jangwani. Ebana, Young Africans imethibitisha kumwongezea mkataba mchezaji wao Mudathir Yahya Abbas mkataba wa miaka 2. Mudathir Yahya Abbas ataendelea kusalia klabuni hapo Young Africans mpaka mwaka 2027 Ndipo mkataba wake utakapotamatika na club ya Young Africans. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwa mnafikiri labda Mudathir Yahya Abasi anaweza akajiunga na timu fulani, mawazo yenu futeni, kwa sababu jamaa tayari amesha sign kandarasi ya kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga mpaka mwaka 2027, mpaka mwaka 2027. That's it. Hapa ni Super 12, endelea kuwa nasi kwa updates nyingi zaidi za kimichezo.